Morocco na Kitwanga.
Casablanca.
Wydad Casablanca. Timu ya pili ni Raja Casablanca. Wenyewe pia wameonyesha interest ya kumtaka Mzize, lakini wao wanazungumza end of the season, yani June, kwamba tutafanya hii biashara kwa sababu wanaamini Walid akienda Wydad, umeelewa, atakuwa na madhara kwao. Kwa hiyo wanafanya booking mapema, bwana sisi huyu tumchukue June. Klabu ya tatu ni Berkane, na yenyewe pia imeleta ofa kwa ajili ya June. Wenye mahitaji na Mzize sasa hivi ni Wydad Athletic peke yao. Kwa sababu gani? Kwa sababu wana FIFA Club World Cup June. Kwa wanataka mchezaji aingie mapema acheze miezi 6 akawasaidie kwenye klabu bingwa ya vilabu ya dunia. Unaelewa vizuri shehe wangu?
Umeelewa vizuri kabisa.
Al Ittihad nimeona pia imeandikwa kutoka Libya, imeandikwa pia. Sijui kutoka Ulaya kuna timu sijui Ubelgiji sijui kutoka wapi zimeandikwa pia. Lakini wote hao target yao ni June.
Ila wenye haraka sasa.
Wenye haraka, yani hata ieleweke vizuri, wanaomtaka Mzize sasa hivi ni Wydad Athletic. Wengine wote unaowasikia hao, wao wameweka request yao kwa ajili ya June. Msimu utakapoisha wamchukue Walid Mzize. Sasa hapo wanapata majibu kwamba mwenye haraka ni Wydad. Kwa hiyo tumzungumze Wydad na uharaka wake na kipindi ambacho tuko nacho. Wydad Athletic tumewaeleza vizuri na rais wa klabu ameeleza very clear, na mazungumzo yao yamemhusisha pia na mchezaji mwenyewe Walid Mzize. Namba moja, unajua hakuna klabu isiyofanya biashara ya wachezaji kwenye mpira, lakini inaangalika na wakati, mazingira na value ya hiyo biashara. Hii Young Africans inayozungumzwa leo hii, wachezaji wake wanatakiwa kwenda Wydad ya Casablanca, sio klabu ndogo. Kuna jitihada zimefanyika financially, kuna jitihada zimefanyika za kiufundi mpaka wachezaji wamekuwa bora. Ukimwona Stephane Aziz Ki aliongeza contract Young Africans, maana yake kuna project iliyohusisha mpira na hela ikamshawishi mchezaji kubaki. Ukimwona Mzize aliongeza mkataba wa kubaki Young Africans Sports Club, akajicommit kwa miaka mingine kubakia kwenye klabu yetu, maana yake ni nini? Kuna project iliyohusisha mpira na hela, ndio maana mchezaji akajicommit, nataka kuendelea kubaki Yanga. Watu wanapiga kelele huko nje, maslahi ya mchezaji sijui nani na nini na nini, fedha ambayo Yanga tulimpa Mzize, nobody knows, tulimpa kiasi.